Umeisha, mashabiki wanamtupia lawama golikipa, anamzomea. Vipi? Nini unafikiri nini kimetokea?
Metacha kuna hali ya sintofahamu dakika za mwisho hapa, amezingwana na mchezaji, lakini haimaanishi yeye kuachia magoli. Magoli sisi sio kucheza na Ruvu Shooting mechi kama hii. Metacha sio kuitishia Yanga bwana, Yanga timu kubwa sana.
Wewe unaona anaitishia, kwa nini anaitishia?
Kwa mchezo wake unavyoonekana ameisusia Yanga. Ameisusia mechi huyu. Dakika za mwisho ameleta mambo
Kwa sababu nyinyi mnamzomea, ndio maana na yeye ameingiwa na jazba.
Hajazomewa na washabiki hata mara moja huyu.
Babu, inakuwaje?
Metacha anazingua, sisi tumtaki kabisa, atoke tu.
Kwa nini hamumtaki?
Anazingua magoli sasa kufungwa. Zimepigwa target mbili, kafungwa zote mbili.
Tunaondoka naye yule
Anafanya magoli ya kizembe. Hajaweka chochote. Target zote mbili magoli.
Lakini Metacha ni miongoni mwa magoli ambao wana clean sheet nyingi kwenye ligi kuu.
Hakuna, anazingua. Huyu ashasema kwamba yeye haitaki, aondoke. Atoke tu.
Wenyewe mko poa nani Metacha aondoke?
Safi tu. Safi tu.
Wewe kwa nini unataka Metacha aondoke?
Magoli yanayofungwa. Magoli yanayofungwa hayaeleweki mjomba. Goli anapigiwa afanya hivyo, magoli yanaingia. Magoli mawili yote.
Wewe unavyoona Metacha anafanya makusudi?
Anatusumbua. Alishasema anataka aondoke, sasa asubiria nini? Aondoke tu kama anaondoka. Magoli gani yanafungwa? Tungekuwa tunacheza na timu kubwa pale na imani ingekuwaje? Off target mbili, goli mbili. Goli kipa gani sasa? Kama ameshindwa aondoke babu.
Kwani wewe mwanangu si umeona zilikuwa zinapigwa kwenye engo ambazo hawezi kufika.
Mpira umepigiwa kule. Angalia goli lenyewe alivyocheza, hata shikalo golikipa. Aondoke kama ameshindwa. Tushachoka mjomba, yani sasa hivi tushachoka. Na ni kipindi cha usajili, aseme aondoke kama hataki klabu yetu ya Yanga kuchezea aondoke.